Mambo vipi popote ulipo, niite Esco. Najua uko vizuri kabisa, ni mzima, na hapa right now niko na mshikaji ambaye anafanya muziki anaitwa Chuche.
Yeah, Chuche Bai. Yeah.
Chuche Bai, jina fulani hivi.
Yes.
Nini maana Chuche?
Chuche manake Chuche Bai, yani manake Chuche ni mimi, Bai linasomeka kama kaka, ni neno fulani hivi la Kihindi.
Okay.
So Chuche Bai, Chuche kaka. Kama hivyo.
Ndio ikawa hivyo maana yake, au sio?
Yeah, ikawa hivyo manake.
Sawa, na kazi yake mpya inaitwa Letha B.
Yeah.
Yeah, tutaongea kuhusu hiyo kazi, lakini pia jamaa amekuwa anafanya kazi zake South Africa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hata hii kazi yake mpya amefanyia huko kuanzia video mpaka audio, na ni Mtanzania huyu kutokea Shinyanga.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje movement kutoka Shinyanga mpaka SA?
Movement yote ilikuwa ni mziki, umeona? Ni kwa sababu South Africa kule kuna babangu mimi, babangu wa kufikia, ambaye naye tulikutana katika harakati za mziki, baadaye akanikubali, alikuwa anafanya kazi Shinyanga.
Okay.
Yapo, ila ni mkazi wa South Africa.
Okay.
Kwa akaa kama babangu akufikia. Baada ya kumaliza katika kazi zake pale Shinyanga, kame amerudi South Africa. Kwa mara kwanza naenda South Africa, nikaenda kama kuvisita, kumtembelea. Yep.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni mwaka, ilikuwa 2018. Ya, nilienda mwezi mmoja tu kama kutembea.
Kwa hiyo baada ya hapo kaona mazima utulie huko huko sasa.
Nikarudi baada ya kumaliza ile, kwa sababu anatoa miezi ya kutembelea.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumaliza nikarudi, nikaja ndo nikarudi tena mara ya pili. Kurudi mara ya pili ndo nimepata chance na kufanya pia kazi kule hiyo, na video nimeshuti pia huko.
Okay. Kwa hiyo ina maana baada ya hapa utaenda kule tena kwa ajili ya kazi au ndo mazima huko Bongo?
Na baada ya hapa nina mpango wa kwenda tena kule kwa ajili ya kazi, kwa sababu nataka niandae EP yangu ambayo nitafanya na wasanii wa hapa Tanzania na pia nitachanganya na wasanii wa kule. Yeah, ndio.
Au sio? Sawa, tuongee kuhusu kazi yako mpya, Letha B. Nini maana yake kwanza hii? Mtu akisema Letha B.
Na mtu akisema Letha B maana yake we are happy. Yani tunafurahi, tuna furaha.
Hicho ni nini?
Hicho ni Kisutu.
Kisutu.
Sutu, South Africa.
Okay. Kwa hiyo umekaa kwa muda huo unafahamu kuzungumza lugha ya kule?
Ni maneno baadhi sana nayafahamu. Yani ni maneno baadhi nayashika. Maneno yale rahisi tunaweza kusema kama maneno kusalimiana.
Sawa. Umekaa Tanzania kwa muda mrefu, umefanya kazi hapa Tanzania, ngoma yako Madharau uliitoa mwaka mmoja uliopita, umeenda SA, umefanya kazi kule na msanii wa kule anaitwa nani jamaa yule?
Ndio. Anaitwa JV.
JV, ulimshirikisha kwenye ngoma yako mpya.
Yeah.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kufanya kazi na Wasauzi?
Ilikuwa sio rahisi, but mimi naweza kusema ni juhudi tu, kitu unachokifanya kama kikiwa kina uwezo wa kusikilizika na kuonekana, unaweza kukifanya popote.
Okay.
Yeah. Haikuwa ngumu sana na pia ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ni wale wanatumia lugha tofauti na mimi pia natumia lugha tofauti.
Yeah.
So ni ngumu sana kueleweshana pale, lakini ni lazima mfanye kitu kiendane pamoja, kiwa idea ni moja, japo lugha zinakuwa tofauti.
Okay.
Umeona? Yeah.
Kwa hiyo mule mnazungumza nini hasa? Jamaa make ameimba Kisutu mwanzo mwisho. Kisutu kile.
Yeah, Kisutu. Mule inazungumzia ni kama mmekutana kwenye pali fulani, mna furaha wote. Katika ile pali mmekutana, mmealikwa, mko wengi, either labda birthday, mnakuja unamuona mtoto mzuri, anachomaanisha hivyo yani.
Yeah. Okay.
Katika ile mnakutana mna furaha wote, unamuona mtoto mzuri anakuvutia, unatokea kumpenda.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutokea kumpenda ndo unaanza kumuelezea hisia zako juu yake.
Okay. Nani ameshoot ile na pia nani ameandaa production ya audio?
Yeah. Production audio ameandaa producer anaitwa Enzo Beats ya wa South Africa, na video ameandaa anaitwa Mass HD ya video amesimama.
Nani amesimamia katika maandalizi yote, kimaanisha labda gharama za kuwalipa wale watu ambao walikuwepo mule, madancers, lakini pia hao waandaaji wa video na audio?
Yeah. Alright. Gharama zote alizosimamia ndo maana nakwambia ni mzee wangu anaonisupport.
Huyo huyo mzee wako kufikia wewe.
Yeah, mzee wangu anaonisupport. Ndo gharama zote amesimamia yeye.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi pia ndio yuko nyuma yako kwenye kusukuma muziki mbele.
Yeah, yuko nyuma yangu. Yeah, yaani unapomuona Chuche anaenda sehemu fulani, basi ni yeye yuko nyuma yangu.
Au sio?
Yeah.
Mapokeo ya Letha B yakoje kwa upande wa kule SA, lakini pia hapa Tanzania unaitazamaje hiyo?
Mapokeo kwa sasa hivi ni makubwa sana. Naweza kusema ni makubwa kuliko hata nyimbo zangu za mwanzo nilizofanya. Kwa sababu matokeo yametokea ni makubwa, nimepata wasanii tofauti wanaotaka kufanya nyimbo na mimi wa SA, nimepata wasanii tofauti wa Tanzania na imenifikisha hatua fulani. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mzee, tuseme ushaanza kuvuka boda wewe.
Yeah, kidogo nishaanza kuvuka boda.
Kufanya kazi na watu wa kule kidogo inakupa connection vile vile.
Yeah, inanipa connection na uzoefu wa kitu fulani.
So kuna kazi nyingi ambazo umefanya na wasanii kutoka SA.
Yeah, kuna kazi nyingi nimefanya. Kuna kazi kama 5 ikiwemo na Letha B. Katika hizo kazi 5 ndo nimepanga katika EP yangu zitakuwepo.
Kwa baada ya hii kazi ndio inakuja EP.
Yeah, ndo inakuja hiyo.
Huu ni mwezi wa 11, tunaachia lini?
Tunaweza kuachia Januari. Yeah, Januari.
So hiyo tunaizindulia wapi? Maana kule pia tayari wewe una makazi. Kwa hiyo umeipangaje hiyo?
Ile itazinduliwa pote. Itazinduliwa pote kwa sababu kule nimeshaifanya. Kwa hiyo kilichobaki ni wasanii wa hapa kufanya nimalize. Kwa hiyo ni lazima nitaitambulisha hapa and then nitaenda tena kule.
Au sio?
Yeah.
Kwa wasanii wa hapa kuna collab gani ambazo pengine umezifanya?
Kwa wasanii wa hapa bado, ila nipo katika mikakati hiyo na tushapanga.
Yupi unamtazamia awepo?
Hiyo ni siri yangu, lakini kuna wapo na watazamia ni wawepo katika albamu yangu.
Umeshaanza ku approach.
Ya, nimeshaanza kuapproach.
Mapokeo yakoje, unasemaje? Kuna uwezekano mkubwa kufanya kazi?
Uwezekano upo japo sio mkubwa sana, ila uwezekano upo. Ya, wewe wananielewa kidogo. Kwa siwezi kumtaja kabisa kabla bado hatujafikia mwafaka.
Au sio?
Yeah.
Nilisikiza ngoma yako ile Madharau, umeandika sana mule, una uandishi mzuri.
Yeah, thanks.
Ishatokea pengine kuna msanii akatamani kuandikiwa kazi na wewe?
Yeah. Yeah, washatokea wasanii wengi sana.
Wasanii wakubwa.
Yeah. Sio wakubwa ila kuna wasanii baadhi yani washatokea. Ndio.
Ushafanya hiyo?
Yeah, nishafanya hiyo kitu.
Kwa hiyo pia ipo nafasi pengine kwa mtu kuandikiwa ngoma.
Yeah, ipo hiyo nafasi, ipo wazi. Yeah, ipo wazi kabisa.
Sawa, kwa ambao pengine hawajaitazama kazi yako mpya, Letha B, Letha B, Letha B wanaipataje, wapi pengine pa kwenda kuitazama?
Yeah. Letha B, yeah, Letha B. Letha B wanaipata YouTube. Inapatikana YouTube, inapatikana Audiomack and tuko katika process ya kuiweka katika Boomplay. Yeah, lakini sasa hivi inapatikana YouTube kwa Chuche Bay featuring JV, nyimbo inakwenda kwa jina la Letha B.
Kwa hiyo unaandika Chuche alafu ya, kwenye bai ikoje? Maana tunajua.
Kwenye bay iko BHAY.
Okay.
Yeah, Chuche Bay.
Na Instagram wanakupataje wewe sasa, wewe kama wewe?
Instagram wananipata _Chuche Bay.
Au sio?
Yeah.
Sawa, ndio jamaa mwenyewe hapa mwenye kazi yake mpya Letha B, na amefanyia huko SA.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye description ya interview hii nitaweka link ya kazi yake.
Yeah. Letha B.
Letha B, utakwenda kuitazama pale uone ambacho amekifanyia humo ndani, lakini pia unaweza kuachia comment yako yeah, chochote kile ambacho utapenda kumwambia unaweza ukashare katika sehemu yake ya comment kwenye kazi yake mpya, au sio?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo January hapo tunaachia EP
Januari tunaachia. Yeah, ikiwa na ngoma 6.
ikiwa na ngoma 5, ngoma 6 zote mpya.
Yeah, ngoma 6.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maandalizi yameshaanza tayari.
Maandalizi yameshaanza, ya. Maandalizi yameshaanza.
Na katika ngoma 5 hizo video zitakuwepo au ni audio tu?
Video zitakuwepo video kama 3 hivi. Yeah.
Mbili hizo, tatu nyingine inakuwaje?
Yaani video zitakuwepo kama 3 hivi.
Aha.
Katika nyimbo zile 7, video zitakuwepo kama 3.
Na hizo nyingine itakuwaje? Hatutoi.
Hizo nyingine tutaangalia sasa hapo sasa. Lakini lazima tuanze na 3 kwanza.
Au sio?
Yeah.
Yes, basi tusubirie ikifika hiyo January tuweze kuona EP ya bwana Chuche.
Yeah. Yes.
Nimepatia
Yeah.
Chuche B akiachia EP yake, lakini pia kama nilivyokuambia na kazi yake mpya inaitwa Letha B.
Yeah, Letha B.
Letha B amefanyia kule SA bonge moja la kazi, na unaweza kwenda kuitazama ukamwongezea vile vile views, unaweza kuachia comment yako ili kumpa ushauri wowote ambao ungependa jamaa aufanyie kazi.
Yeah. Yeah.
Cha mwisho labda kupitia SNS right now, unawaambia nini mashabiki zako wa Tanzania, lakini pia ambao wapo kule South Africa, una yapi ya kuambia?
Yeah. Mimi nachozidi kuambia bana, nawapenda. Nawapenda na ninachoomba kutoka kwao mashabiki wote.
Ni mapokezi mazuri ya nachomba wasapoti kazi yangu, wanapoona wasisite kucomment, kushare, kunipa ushauri, ya kutembelea katika peji zangu, kunifollow like that, kuniposti, you know. Yeah.
Au sio? Basi tugusie kidogo kwenye Letha B.
Yeah.
Yeah, kama itakuwa poa pia ukatuaga na kitu fulani hivi ambacho umekifanya mwele.
Okay. Ati beautiful babe, beautiful face, I'm going in class when you dance. I wish you every day in my location. I give me your name, I check your Facebook. Naitwa Kaka, bye, toka Shy-Town, hi, ndo tadata, hi, toka Shy-Town. Yeah.
Yeah. Tumalize na madharau.
Yeah.
Naipenda sana ile kazi.
Yeah, okay. Tena mwambie alinidharau na kunisahau, akapanda dau kwake minyang'au nyang'au lofa. Shida nilie hakuna angalau, yuko na wadau kwake minijau, yakaondoka na nayofanya yanauma sana, mimi sina roho ya chuma, wa unadanganywa ndani raha sina mimi, roho yangu inauma, kumbe zima moto kwa mkono kongo wa wenyewe. Yeah.